Msaidie babangu, mimi hapa huyo anabeti mikeka lakini hali. Kwa hiyo babangu mimi naombeni umsaidie kwa sababu anaonekana mzuri babangu. Mrembo. Kwa hiyo naomba hukumu msaidie babangu. Baba, waambie watongoze mizimu utakuelewa tu.
Hichi anachokizungumza mwanangu Mtego yuko sahihi. Mimi sasa hivi nimekuwa na beti, sasa hivi matokeo yangu ya kubeti sasa hivi yamekuwa tofauti mizimu. Mbona hamtaki kunielewa? Mimi sasa hivi nikiweka over zinakuja under, nikiweka under inakuja over. Hii sio hali ya kawaida. Inaonekana kabisa mizimu nimewasaliti.
Kwa nini wasaliti? Kwa nini?
Si ndio maana tumekuja hapa tunaombeana.
Aujourd'hui aussi, c'est
Sasa mizimu, mimi nimekuja, mimi nataka mnipe odds, nataka mnipe mikeka. Mimi nimekuja mnipe mkeka mzimu, nipeni mkeka mimi jamani, nina shida na mkeka. Nipatie hata mkeka mmoja, kwa sababu mimi nishachoka kila siku kuwa naliwa mimi tu. Mtupe mkeka mmoja tu.
Kamoja tu, alika mpaka asubuhi.
Mimi nishabeti sana sasa hivi. Ramadhani nipeni hata mkeka mmoja Ramadhani mimi. Na mimi nikajilimbwasa na mwanangu. Wewe unasemaje? Naombeni mkeka. Mizimu nimekuja kwenu mnipe mikeka. Mikeka mkeka. Kwanza tupe mkeka. Wewe umwambia mkeka gani?
Mkeka wa kubeti sio mkeka huu.
Jamani mizimu, si mkeka wa kubeti.
Mkeka wa kubeti mizimu. Ah.
Mizimu ipo kwenye mfungo, tumefunga.
Ah, sawa baba. Sawa tumekusikia. Ah. Umesikia mizimu mwenyewe nilipokuambia. Umefanyaje?
Wamefunga Ramadhani.
Twende tukafutulia mkeka huko.
Gani haya?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La.